Sean John Combs anayejulikana pia kwa jina la Puff Daddy au P Diddy ni rapa, mtayarishaji wa muziki na mkurugenzi wa rekodi kutoka Marekani. Alizaliwa tarehe 4 Septemba mwaka 1969 na ni mshindi wa tuzo tatu za Grammy. Anajulikana kwa kugundua na kukuza wasanii wenzake wengine kama vile Notorious B.I.G., Mary J. Blige, Justin Bieber na Usher Raymond, na anajulikana sana kwa kushirikiana kuandaa nyimbo nyingi za wasanii kutoka Afrika wakiwemo Burna Boy, Focalistic na Davido. Alizaliwa huko Harlem na kukulia Mount Vernon jijini New York huko nchini Marekani, japokuwa inasemekana ana asili ya Kisomali. P Diddy alifanya kazi kama mkurugenzi wa vipaji wa Uptown Records kabla ya kuanzisha lebo yake mwenyewe aliyoiita Bad Boy Records mwaka 1993. Alianza kazi yake ya kurekodi baada ya mafanikio ya Notorious B.I.G. ambaye alikuwa meneja wake na pia alimhudumia kama meneja. P Diddy maishani mwake ana albamu kuu mbili bora za wakati wote. Albamu ya kwanza ni No Way Out ya mwaka 1997 ambayo ilipanda juu ya chati za Billboard 200 na kupata cheti cha Septuple Platinum. Nyimbo mbili za kwanza, Can't Nobody Hold Me Down na I'll Be Missing You, zilikuwa nyimbo za kwanza kuongoza chati ya Billboard Hot 100, ambapo ya pili ilikuwa na wimbo wa kwanza wa hip hop kuongoza juu ya chati hiyo. P Diddy ameweza kufanya kazi pia kama mtayarishaji wa mipango mingine ikiwemo kipindi cha MTV Making the Band, na pia alizindua biashara ya mavazi Sean John mwaka 1998 na kushinda tuzo ya Menswear Designer of the Year kutoka Baraza la Wabunifu wa Mitindo la Marekani mwaka 2004. Kutokea hapo, P Diddy aliwekeza kwenye kuendeleza vipaji vya wasanii wenzake na aliendelea kujitengenezea umaarufu mkubwa kwa kuandaa tafrija kubwa maarufu kama Diddy Parties ambazo zilifanyika nyumbani kwake ili kuwakutanisha wasanii mbalimbali wakubwa kwenye jumba lake la kifahari, japokuwa baadaye shutuma ziliibuka kuhusu tafrija hizo kwamba zinahusishwa na unyanyasaji wa kingono kwa wote, wanaume kwa wanawake. Mwishoni mwa mwaka 2023, mpenzi wake wa zamani Cassie Ventura alifungua kesi ya madai dhidi yake ikidai unyanyasaji wa kingono. Kuanzia hapo, watu kadhaa wakaanza kujitokeza kutoa madai yao kuhusu ukatili waliofanyiwa na P Diddy. Kesi hizo zilionyesha picha ya mfumo wa unyanyasaji na vitendo vya kutisha ambavyo vilifanywa kati ya mwaka 1991 na mwaka 2009, ambapo kipindi hicho P Diddy alikuwa kimya sana. Hali iliyopelekea watetezi wa haki za kibinadamu, jeshi la polisi nchini Marekani na idara ya usalama wa ndani kuingilia kati na kumpelekea kuwekwa kizuizini. Mnamo mwezi Machi mwaka 2024, uchunguzi wa kina ulianza na idara ya usalama wa ndani ilifanya uvamizi katika mali kadhaa za P Diddy ili zichunguzwe, kwani alikabiliwa na mashtaka ya unyanyasaji wa kingono, racketeering na kuunda shirika la uhalifu, japokuwa P Diddy alikana mashtaka hayo. Ujumbe wa wahusika ulikuwa wazi, walitaka kuthibitisha ukweli wa madai yaliyotolewa na waathirika wengi, na vifaa vya kielektroniki na nyaraka zilichukuliwa kama sehemu ya uchunguzi. Mwezi Mei mwaka 2024, video ilipatikana ikimwonyesha P Diddy akimshambulia Ventura hotelini. Kutolewa kwa video hiyo kulisababisha msisimko mkubwa katika vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii, na P Diddy alilazimika kuomba msamaha kwa umma kwa matendo yake, na hili liliongeza shinikizo la umma juu ya mashtaka dhidi yake. Mwezi Septemba mwaka 2024, P Diddy alikabiliwa na mashtaka mapya yaliyotolewa na jopo la Grand Jury akishutumiwa kwa unyanyasaji wa kingono, racketeering na kuunda shirika la uhalifu lililotekeleza vitendo vya unyanyasaji na mauaji kwa baadhi ya wasanii. P Diddy aliamua kuzikana tuhuma hizo, lakini alikabiliwa na matatizo zaidi katika kutafuta dhamana, akitengwa kwa muda mrefu katika kizuizi cha shirikisho. Kesi ya P Diddy imepata umaarufu mkubwa duniani, ikivutia watazamaji wengi na kuibua mijadala mzito kuhusu unyanyasaji wa kingono na madaraka katika tasnia ya burudani. Wakati huu, umma unajadili kwa kina kuhusu namna wasanii wanavyopata umaarufu kwa njia zisizo za halali na namna wasanii wanavyopata mali zao kwa njia za kutisha, namna wasanii wanavyonyanyaswa kingono ili kujipatia umaarufu na mali, na jinsi wanavyoweza kujilinda dhidi ya unyanyasaji na jinsi ya kuimarisha sheria zinazohusiana na unyanyasaji wa kingono.
Kesi hiyo imepangwa kuanza rasmi tarehe 5 Mei mwaka 2025, ikimweka P Diddy ndani ya kizuizi, ikiwa na uwezekano wa kuleta mabadiliko makubwa katika tasnia ya muziki, huku ikilenga kufichua ukweli kuhusu masuala yanayoathiri wasanii wengi. Wakati huo P Diddy anabaki katika kizuizi akitarajia kujibu mashtaka hayo mbele ya mahakama.
Maktaba.